Kama kawaida tunakutana katika eneo letu la kila siku na tunaendelea kujifunza vitu kadha wa kadha ambavyo vinaweza vikakutoa sehemu moja hadi kwenda nyingine au katika kujenga zaidi. Na katika channel yetu hiyo tunagusia mambo mengi hasa ikiwemo kilimo na mifugo. Leo nitakuja na kitu kingine ambacho kitakuwa ni muhimu sana kwa wewe mfugaji wa kuku. Na leo nitakuonesha sifa tano za kuzingatia kabla ya kuchagua eneo la kujenga banda lako la kuku. Sina maana kwamba zipo tano tu, zipo sifa nyingi sana, lakini nitagusia tano ambazo zitakusaidia ukizingatia. Kwa majina mimi naitwa Imani Rubaba na nitaanza na sifa ya kwanza. Sifa ya kwanza kuzingatia ni eneo lenye maji. Na maana kwamba eneo ambalo kuna chanzo cha maji, kwamba kuna bomba, kisima, ziwa au kitu chochote kile ambacho kinaweza ikawa kina chanzo bora cha maji, ili kuwezesha maji yasikatike wala kusiwe kuna ukame wa maji, kwa sababu kuku ni kiumbe hai na anahitaji maji kwa wingi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia eneo ambalo linapatikana maji kirahisi. Na maana kwamba eneo hilo liwe na bomba, liwe na kisima au kitu kingine chochote kile kama ziwa, lakini kuwe kuna uwezekano wa kupata maji kirahisi pale yanapohitajika. Kitu cha pili nitakachogusia, umeme. Kama tunavyofahamu kuwa vifaranga huwa wanahitaji joto wakati wa ukuaji, na kitu kubwa ambacho tunatumia kugenerate joto huwa ni umeme. Sina maana umeme wa TANESCO tu, inaweza kuwa ni solar, biogas au umeme wowote ule, lakini kuwe kuna umeme kwamba ili kuweza kugenerate joto kwa wale vifaranga. Na sio tu kuhusiana na kugenerate joto, pia hata katika hali ya usalama, pale kinapoingia kitu hatari iwe rahisi kukiona, au hata kuku wanapokuwa wenyewe wanatembea wawe rahisi kuona kitu cha hatari kinapotokea. Hata wewe mfugaji pia unaweza kaingia bandani kwa kuna giza, ina maana unaweza kukanyaga kuku au ukakanyaga kitu ambacho hakihitajiki kukanyagika. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa kuna chanzo cha umeme. Kitu cha tatu pia nitakachogusia ni kwamba lazima kuwe kuna hali ya hewa nzuri. Na maana kama binadamu pia anavyohitaji hali ya hewa nzuri, na maana anahitaji joto kiasi, baridi kiasi, upepo usiwe mwingi sana, na ndivyo ilivyo kwa kuku. Kunapokuwa kuna upepo sana, baadhi ya magonjwa yanaweza kaja bandani, au ile vumbi inaweza kusababisha mafua, inaweza kusababisha kitu chochote. Kunapokuwa kuna mafuriko au kunapokuwa kuna nini, inaweza kusababisha pia banda kuanguka na pia madhara mengine yanaweza yakatokea. Kwa hiyo ni lazima uzingatie eneo ambalo lina hali ya hewa nzuri, aidha haina historia ya mafuriko au hauna historia ya upepo mkali, hamna historia yote mbaya. Kwa hiyo ni lazima kuzingatia kwamba eneo liwe na hali ya hewa ambayo ni nzuri, ambayo inaweza ikawafavor kuku katika ukuaji wao. Kitu kingine tunachotakiwa kuzingatia ni usalama. Ili mfugaji upate kuku bora na kuku wenye afya, ni lazima kuku na usalama. Ina maana eneo lako unapojenga, usijenge karibu sana na makazi ya watu, au usijenge maeneo ambayo kuna changanyikeni sana. Hata kama ukijenga karibu na makazi ya watu, pia kuku na isibane sifa zingine, kwa mfano hali ya hewa, upepo uwe wa kutosha, uwe wa kiasi. Hata wewe mwenyewe unapojenga nyumbani kwako banda, ni lazima uzingatie usalama wa kutosha, aidha mnyama, wadudu au mtu yoyote asiyekuwa na ruhusa kuingia bandani kuweza kuingia. Hii inaweza ikasababisha kuibiwa kuku wako, kuingiza kwa magonjwa, wanyama wakali kuingia na kujeruhi kuku wako, na hiyo itasababisha kupata hasara kubwa katika ufugaji wako. Kwa hiyo ni lazima uzingatie, na usalama ni jambo kubwa sana. Usalama lazima uwepo. Mtu yoyote asiingie bandani bila kuwa na ruhusa maalum au bila kuwa na kitu cha kufanya. Na hata kama akiingia awe katika hali ya usalama ambayo haiwezi kusababisha kuingiza magonjwa ndani. Mnyama yoyote mkali au mnyama yoyote na mdudu asiweze kuingia mle. Hata pia zile disturbance, mfano kelele, sio nzuri, kwa sababu kuku anahitaji utulivu na eneo ambayo ni usalama na safi pia. Kitu kingine ambacho tunatakiwa kuzingatia, eneo liwe linafikika kirahisi. Kama nilivyoongea, kuku ni kiumbe hai, anahitaji chakula, anahitaji kunywa. Kwa kama eneo lako liko mbali na halina miundombinu mizuri ya kufika, inaweza ikasababisha wewe kudelay kufikisha chakula na maji au na chakula na huduma zingine, mfano chanjo Na vitu vingine kwa wakati. Na unapokuwa unachelewesha kufikisha kwa wakati, ina maana unasababisha madhara kwa wale kuku wako. Mfano una kuku 500, kuku 600 au kuku 1000, 2000, utahitaji usafiri ili kuleta chakula pale. Hasa kama eneo halifikiki, ina maana itakulazimu wewe kuacha sehemu mbali ili kuleta tena kwa ajili ya watu wengine kuleta pale chakula. Kwa hiyo itasababisha kuongeza gharama na pia kutofikisha huduma inayohitajika kwa wakati. Na usipofikisha huduma inayohitajika kwa wakati, ina maana itasababisha madhara, aidha magonjwa, aidha kudelay katika kutaga na vitu vingine. Kwa hiyo ni lazima huduma yote ifike kwa wakati, na ili ifike kwa wakati lazima uzingatie eneo ambalo linafikika kirahisi. Hata wewe mwenyewe unapokuwa unahitaji kwenda kuangalia usalama wa kuku wako, aidha usiku umesikia kelele, umesikia nini, ni kama eneo halifikiki kirahisi, ina maana itakugharimu wewe kufika kule, na unaweza ukafika tayari madhara yameshatokea. Kwa hiyo ni muhimu sana